Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani.
Yaani mimi kuna kitu ambacho nyie hamnielewi. Mimi ushauri wangu unaotoa unaenda viral.
Yes.
Kaka, mimi na watu wengi wanaonifuatilia. Yaani mimi napotoa jambo ni la maana kabisa. Ili swala lilipofikia bodi ya ligi lishawashinda. Tunakuja TFF limewashinda. Kwa hiyo kilichofuata hii system yote iondoke.
System ya bodi.
Bodi ya ligi na TFF wajiuzuru.
Sasa kujiuzulu ni ngumu sasa. Madaraka ya matamu.
Ndio wachague moja sasa. Kama hutaki kujiuzuru chagua moja.
Yanga apewe point.
Nisikilize ndugu yangu, hatuna uwezo wa kumshusha Yanga nchi.
Acha masiara.
Hakuna bodi ya ligi, hakuna TFF yenye uwezo wa kumshusha Yanga wala kumkata alama.
Mkata?
Kumshusha Yanga au kumkata alama haiwezi kutokea hiyo miujiza, haipo.
Au mkata alama. Na kama ikitokea inaweza kutokea.
Haipo. Wewe unamkata nani wewe? Unamudu, unamweza? Yaani wewe niambia, nitajie kiongozi pale bodi ya ligi anayemweza Yanga kumkata alama nani?
Mechi zinakuja.
Nitajie nani ana uwezo wa kumkata Yanga? Nitajie kiongozi pale TFF kwamba mimi na uwezo nikaamua Yanga akatwa alama akakatwa, nani?
Wapo, ndio mechi zinakuja Jumatano hiyo.
Wewe tulia. Lile sikiliza, Yanga ndo timu yenye washabiki wengi wa mpira nchi. Anafuata Simba, anafuata timu zingine.
Elewa vizuri bwana.
Yanga ina mashabiki wengi walio hai na wanachama pia. Sasa wewe niambie, kila tawi nitoe wanachama wawili wakaishtaki TFF mahakamani. Kuna kesi zaidi ya 6,000. Yanga na zaidi ya matawi 2,000 nchi hii. Niambie kila tawi likashtaki. Dar es Salaam tu matawi yao yale yakaishtaki.
Kwenye barua ile ya Simba ilisema kwamba hawatakuwa tayari kucheza mchezo wote kwenye ligi hadi haki itakapotendeka. Nimeona Simba amecheza zaidi ya mechi 6 kwenye ligi. Sasa najiuliza haki ipi ambayo walikuwa wamehitaji na mpaka sasa wanacheza mechi.
Kaka, ule ulikuwa ni unafiki tu. Nisikilize, Che Malone sikapona. Kaanza mazoezi mepesi. Dabi ipo ukiweka wanacheza. Yaani sisi sikiliza, Kamara kapona, Che Malone kapona, si dabi tunaitaka muda wote.
Kamara pia yupo.
Chichicho tusababisha tusicheze. Tunaitaka dabi waje.
Yanga waje.
Waje, si washapona wale.
Waweza.
Hata kama tuwawezi, lakini sasa we sikiliza. Yaani kwenda safari ya 30,000 ukiwa na 15,000 na kwenda safari ya 30,000 ukiwa empty, bora kipi? Bora 15,000 ukampoza bana konda. Sisi wanadamu bwana. Zuia 15,000 mwanangu, anza kukuelewa. Lakini sasa wewe pale huna Che Malone, huna Musa Pinpin Camara, unahitaji timu. Hata kama angekuwa Yanga wao wangeweza.
Lakini kuna mmoja kati ya wachambuzi nchini amesema tu kama kweli Simba wanatamani kucheza na Yanga, basi waombee Yanga amalizane na bodi ya ligi ili kweli kama wanatamani mkutane.
Kaka, hatutaki kukutana na huyo Yanga. Tena kaka mdomo mdomo, tunacheza, tunataka mechi. Baada ya Yanga kusema hatuchezi kwa sababu tunajua kabisa wana msimamo. Yaani tunajua kabisa wananchi hii timu yenye msimamo Yanga. Na Yanga kama wakisema tunacheza, pressure juu. Watu wanatafutana pale Msimbazi.
Kwa hizi furaha zote hizi baada ya kusikia tu kwamba Yanga hachezi.
Yaani ukiona shabiki wa Simba anashangilia, tunacheza tunacheza, basi ujue nyuma yake anasema alhamdulillah Yanga wamekataa. Wewe Yanga usikutamani kukutana naye. Yanga iko fiti ile, alafu iko fulu.
Miasila wote wamepona sasa hivi.
Nisikilize, Yanga ndio timu ambayo inashinda bila msaada wa refa, kibendera wala nani. Wanategemea wachezaji wao. Wallahi na hapa chini ya huu mchikichi, kama marefa wasingekuwa wanaingilia mechi zetu, sasa tuko nafasi ya 7.
Mechi nyingi ingepoteza.
Tushadondosha zaidi ya alama 15, tungekuwa wapi? Nyie acheni masiala nyie. Marefa wamefanya kazi kubwa kuifikisha timu hapa ilipofika.
Hesabu ile ya Fountain Gate. Hesabu mimi
Yaani kuna mechi nyingi kaka, yaani ukihesabu moja moja utachoka.
Fountain Gate, Mashujaa, JKT Tanzania,
Kuna zaidi ya mechi 5. Kuna zaidi ya mechi 5. Mashujaa home and away, refa ameingilia kati.
JKT Tanzania.
JKT kaingilia kati. Hii yenyewe ya juzi hii hapa ya Pamba. Refa kaingilia kati. Kachezesha kaona timu imechelewa kupata goli, kafunika, hajafunika penalty. Hajatoa faulu nje ya box. Haya, vuta picha ile mipira inapigwa vile, yuko Pamba na Yanga ingekwaje?
Hapo naelewa.
Clown isingepasuka ile. Mimi nadhani Jemedari angeamka saa 11 na kipindi.
Wao wameshinda goli 5. Tungeshinda Yanga JCM.
Ingeshinda Yanga kaifunga Pamba JSM familia, imeshinda Simba ubaya ubwela. Acheni hayo mambo, ifikie mahala Tuelezane ukweli, timu yetu bado inahitaji maboresho tena makubwa.
Nimesikia sikia tu japokuwa sio rasmi wala mwenyewe Mohamed Dewji Mo hajazungumza, ni maneno tu ya binadamu mtaani kwamba msimu ujao huenda Mohamed Dewji akadhamini timu zaidi ya 10. Je, anaweza? Kwanza ndiyo ni vizuri, anaweza.
Kanuni itamkaba, labda atumie mgongo wa mtu mwingine kwa sababu yeye tayari ashakuwa mwekezaji. Tofauti ya GSM Yanga na Mo Simba, Mo ni mwekezaji, GSM ni mfadhili. Haya mambo watu wanashindwa kuyatofautisha. GSM yule mfadhili kama alivyo Jayrutty. Yule amechukua dhamana ya kuuza vifaa vya Yanga kama alivyo Jayrutty. Kwa hiyo Jayrutty ana uwezo wa kufadhili timu. Lakini Mo hawezi kwa sababu Mo ni mwekezaji. Unapokuwa mwekezaji kwanza lazima una kadi ya wanachama. Mo ana kadi ya wanachama wa Simba, GSM ya Yanga hana. Si unanielewa? Kwa hiyo huwezi kuwa mwanachama alafu kawa mwekezaji tena, haikubali. Kanuni kuna vitu vinakaba, vinakataa. Kwa hiyo pale ukiangalia Mo labda atumie mgongo wa mtu mwingine kwenda kuhifadhili hivyo vilabu.
Lakini mpunga wenyewe upo.
Anaweza yule jamaa akiamua, kama ameweza kuzima kadi za wanachama za Simba, atashindwa kufadhili timu? Oya, mimi natoa exclusive, hakuna shabiki wa Simba mwenye kadi hai ya wanachama.
Shabiki wa Simba
Mwenye kadi hai ya wanachama.
wote hawana.
Wote hawana. Wote mashabiki kama mimi.
Na wanazipataje hizo?
Unazitoa wapi? Mo ashafunga.
Hazipo.
Ziko wapi? Mo ashasema, sikiliza wewe Mangungu. Wewe si ndio kiongozi wa mashabiki na wanachama? Wewe inatakiwa usiwe na nguvu. Mimi ndio na final say. Mangungu pale amewekwa kama kivuli mwanangu. Mimi sina kuelekeza.
Sasa na kazi gani sasa kama ni hivi?
Anafanya kazi gani? Haingizi.
Au ndo kampeni ile ile
Nisikilize. Chanzo cha klabu ni kadi za wanachama, unakuja gate collection, unakuja jezi, si ndio? Ndio klabu inapata hela. Si unanielewa? Gate collection sawa. Jezi sawa. Wanachama huku Mo kaminya. Hakuna washabiki wa Simba mwenye kadi ya wanachama iliyo hai.
hata kwa kubeti
Utawakuta wana vya vitabu vile kama passport.
ya benki, sio?
Sio za benki, kadi ya wanachama ya Simba kama kitabu hivi. Sasa hizo kadi ni za zamani, kuna vijana wapya wakina MCHOME ambao hatujazaliwa miaka ya 70, tunazitoa wapi hizo?
Wewe umezaliwa 2001 2004.
Mimi 2004, 2001 wapi? 2004 kwenda 2005. Ami kadi ya wanachama naitoa wapi ya kitabu? Mo ashafunga nganga, hamna kadi za wanachama.
Ndio kwanza nakusikia.
Huwezi kujua, wewe si uko mbali na timu, sisi tuko karibu, watu wanalalamika. Yaani Mo asije kwa anatuvimbia kama tungekuwa sisi wanachama tuna uwezo wa kuchangia. Na ndio maana mashabiki na wanachama hawana amri kwenye ile, hawana cha kuchangia, hawana hata wazo la kutoa. Hawana wazo la kutoa, unachangia nini wewe? Ile gate collection, hata bila gate collection Simba inaendeshwa na Mo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.